Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mida saa 9, saa 9, saa 8 ile nilikwambia huyo anaongea kama chuchumbi, dakika 90 zitakwenda kuongea. Na kwenye mpira, kwenye swala la mpira miguu, usitangulize mdomo, tanguliza mguu kwanza au tanguliza mpira kwanza na mdomo ufuate. Unatangulizaje mdomo? Wewe Fountain Gate mimi nifunge mimi Fountain Gate kaka, Fountain Gate na nyinyi waandishi habari kabisa, mnakuja kabisa Fountain Gate anakuja kunifunga mimi jamani. Unaona tangia nimeanza ile pira langu la gusa achia twende tukamkande jito. Unaona mimi nimekuwa ni hatari, nimekuwa ni balaa, nimekuwa tishio duniani kote. Unaona leo hii ni mechi ngapi? Mechi ya 4, goli 15. Unaona jinsi gani uwanja wao nishawapita magoli yao. Tena hakuna goli la penalti, hakuna Lozi Mwando, hakuna ni bebe ni bebe kaka. Sema kinachomponza huyu Fountain Gate kamdomo, kamdomo, kamdomo. Haka kamdomo kabaya sana, tanguliza mguu, tanguliza mpira, ndo mdomo ufuate, tanguliza mdomo. Kweli jamani, kamdomo, kamdomo, kamdomo kamemponza kaka. Kwa tuambie Tanzania bara sasa hivi tumekuwa tishio. Sasa watu wanaweza kujiuliza Yanga imeshinda 5, watu wakashangaa. Hizi 5 tujaanza leo. Tumeanza hizi wakali wa hizi kazi hizi 5. Tumeanza kitambo sana sasa. Yaani tulikuwa tumewapa option. Yanga ifungwe, bali tuwaga natoa fungu la 7 tu. Yanga ifungwe. Na ndio maana kipindi kile watoto wa muda wanaocheka nasema haya sasa hivi anayepiga moja moja nani? Mtoto la Modi. Na hiyo moja moja yenyewe magoli ya refa. Magoli yale ya Laizimeni. Yaani unaona jinsi gani kwamba hizi 5 yani zimekuwa tishio. TP Mazembe mwambieni hiyo tarehe 4 aje kwa tahadhari. Vinginevyo nakuja kumkanda 5 na yeye pia. Nimemwona yeye mwenyewe juzi kaenda kanisani. Sasa waambie na sio wenyewe tunaomba maombi. Tuko vizuri. Wewe bwana kona la nyani hii baba mtoto wa Mudi. Yaani mtoto wa Mudi akija kusema kwamba mimi ni kibonde na wewe nafungua kwenye boksi. Katika vibonde ambao nimewadunda 5-5 msimu uliopita mtoto wa Mudi yumo. Kwa hiyo kama anaona huyu kibonde mwambieni hivi. Kwani yeye Yanga yale kudundaga ngapi, alikudufuaga ngapi kwa Mkapa? Sasa yule mtoto wa Mudi yule mwambieni kabla ya mwezi wa pili kwenye mzunguko wa pili nitakapokwenda kumnyoa yule mtoto, mwambieni tunataka mechi ya kirafiki kukaribisha mwaka tarehe 1 mwezi wa kwanza. Hey, mwambieni kabisa mtoto wa Mudi, mwambieni kabisa. Yes, na yeye yuko vizuri. Si yuko vizuri? Sasa kuelekea mechi ya kimataifa tunataka kwamba mechi ya kirafiki unajua mwaka lazima tuukaribishe. Tunataka tuukaribishe mwaka 2025. Tunataka twende tukaukaribishe mwaka. Sasa mwambieni mtoto wa Mudi popote alipo, aka Simbilisi, aka Kasongo. Mwambieni wale kina Kasongo wale, waambieni wananchi kwa sababu mgugua mtu 5 huko kama za kipindi kile. Sasa nasema mwende mkapimane ubavu kukaribisha mwaka mpya tarehe 1 mwezi wa kwanza kukaribisha mwaka mpya. Kwanza mimi nikutana mtoto muda salimiana tu, nipe 5 mwanangu. La hii lazima kumbuke. Mimi kama yani mimi nimekwambia hii jamani, wewe mkono namna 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 kono la nyanya, kono la nyanya. Hiyo ndio pila unaona pila uyangasule kaka. Kamdomo kamdomo jamani, kamdomo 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 wewe kamdomo.
Wache maneno. Wache maneno. Pointi tatu ziko kwao. Pointi tatu ziko kwao.
Wewe sasa mwambieni mtoto wa Modi.
Kamdomo. Kamdomo.
Sana nizidi pointi 1. Mwambieni ongoza te moja moja hiyo hiyo mpaka nitakapokwenda kukutana naye. Yaani anaongoza moja moja hiyo hiyo mpaka nitakapokwenda kukutana naye. Nitakachomfanya na kwenda kumpelekea pila tsunami yule. Yule kocha siku anamgudua anampeleka kwao Robert. Nani yule kocha nani anamuitaje yule kocha yule? Yule kocha mimi nakwenda kumshusha kwenye msimamo wa ligi kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Yule kocha nakwenda kumfukuzisha kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Mtoto wa Mudi sihitaji hata maandalizi mimi kwanza. Mwambieni watoto wa Mudi, mwambieni Fountain Gate kamdomo, kamdomo, kamdomo. Narudia tena kamdomo, kamdomo, kamdomo. Kamdomo kamemponza Fountain Gate. Wewe wakutuombea sisi wananchi tunatuombea mabaya, unaombea tuje na Panadol sisi. Hii gusa che mwenyewe ugapi kaka, hii gusa che ndo habari ya mjini sasa hivi kaka. Duniani kote gusa chia ndo habari ya mjini. Haya yule alikuwa anasema hatuwezi kumfunga kiwemo, alikuwemo kuwemo. Hii ndio Yanga kaka ya Romovic, hatari kaka, chuma cha chuma cha Mjerumani kaka. Gusa che twende tukalikanda jitu.
Na point mimi nimekuzidi pointi moja. Tuangalie michuano mingine tunao.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa. Na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042.
571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.